Ujambo msikilizaji, nikiwa katika maeneo ya Chwele, Bungoma County. Nilitembelea kaunti zote kutoka Bungoma County, nikakuja moja kwa moja. Angalia, hii ni mahali pa Chwele, watazamaji wakiwa sokoni wakiuza vitu zao live siku ya Jumatano. Moja kwa moja naingia sub county ya Kimilili kwa Mheshimiwa Didmus Barasa. Nasikia kwamba maeneo haya kila mahali pamejengwa lami, na tukiingia kwenye steji ya Kimilili kwa Mheshimiwa Didmus Barasa, unaona ghorofa yake kubwa liko pale moja kwa moja, mtazamaji. Tukirudi kwenye stage basi na kuandama kwamba ukiangalia abiria wengi wanajipanga, mabasi zimejaza Green Line kwa ajili ya usafiri, askari huku akiweka ulinzi wa hali ya juu katika sub county ya Kimilili. Moja kwa moja mtazamaji, na kuambia kwamba ukiangalia katika maeneo haya kila mtu anafanya biashara zake za hapa na pale, huku kioski zikiwa zimefungwa ni kwa ajili ya maandamano ambayo walikuwa wamengojea na kupeleka moja kwa moja hadi upande wa Kiminiazi Kamukuywa. Nimefika maeneo ya Kamukuywa na kuambia safari yangu ni ya kutoka Bungoma County kukuja mpaka Nakuru. Hapa ni mahali pa Kamukuywa Ward. Tumekuja katika maeneo haya, bado ni maeneo pa Mheshimiwa Didmus Barasa. Askari wakiweka ulinzi kwenye barabara, basi wakipita huku Wanakenya wakikuwa kwenye harakati za kazi, huku wengine wakifagia soko County Council. Nikiwa pale naona maeneo haya yakiwa live, watu wakiwa katika harakati zao, wengine wakiwa kwenye mapikipiki, baiskeli, huku bodaboda wakiwa kwenye stage wakingojea maabiria ili wakaweze kutembea pamoja nao. Nilikuambia kwamba nimetembea moja kwa moja kutoka Bungoma County nikija nataka kusorora county mzima, huku basi za shule zikipita zikielekea mashuleni, na kuelezea kwamba ukiangalia maeneo haya utaona watu wengi sana wako katika harakati zao za hapa na pale, wengine wakipumzika huku wakibeba mizigo zao kuelekea sokoni kwa ajili ya kuanza mabiashara zao. Mtazamaji, nakuambia kwamba mi mwenyewe nilitoka Naivasha nikaenda Bungoma ni kwa ajili ya shughuli za hapa na pale, na nikatembea. Kurudi kwangu nimetembea kaunti nzima na niko hapa live na kuelekeza. Nikianza safari yangu basi nikiaga Bungoma County, nikiaga Chwele, nikiaga Kamukuywa Ward, basi tuandamana moja kwa moja na wewe, basi tuanze safari yetu kutoka Kamukuywa tukielekea Webuye Sub County. Moja kwa moja tunatoka jiji kubwa la Kamukuywa tukiandamana nikiwa kwenye gari, basi unaangalia soko na kuna mawe kubwa ambalo linaandaliwa ni kwa ajili ya kujenga katika maeneo. Ukiangalia Kamukuywa kuna soko kubwa ambayo inajengwa ni kwa ajili ya wanabiashara wa Kamukuywa chini ya Mheshimiwa Didmus Barasa, mbunge wa Kimilili, Kimilili Sub County. Moja kwa moja tunatoka nje ya Kamukuywa tukiendelea na safari zetu ili tuone tutafikia wapi. Unaangalia unaona wanafunzi wakiwa kwenye harakati za kwenda shule. Ilikuwa saa 2 asubuhi. Basi tunapita, unaangalia maeneo haya, kuna maduka mengi haswa, watu wakiwa kwenye shughuli zao za hapa na pale, nasi tunaandamana pole pole kwa mwendo wa kazi. Nilitoka Bungoma nikija pole pole ili kujua soko zinakaa namna gani, na sisi ndio hawa basi tunaingia katika nikiwa Lugulu Girls Live. Nafika moja kwa moja kutoka maeneo niliyotoka, basi nimeingia Lugulu Girls, Lugulu Market, huku nikiendelea na safari zangu za kuendelea. Hapa ni shule ya Lugulu, basi tunapita sokoni huku wanabodaboda wakiwa harakati zao za moja mbili tatu, ni kwa ajili ya kufanya maziara ama kuuza. Tukipita hapa tutaona baadhi wa usamiti, wanabodaboda wakiwa wamejaa kwenye soko lao. Tukiendelea, hapa ni Lugulu Girls, Lugulu Market, tunapita moja kwa moja tukiendelea.
Na safari zetu. Mtazamaji, leo nimefurahi au nimependeza kukutembeza kwa wale ambao hawajui barabara na kutembeza moja kwa moja kutoka Kimilili, Kamukuywa, tukuje Lugulu hadi tunaendelea mbele, nitakuja kukuonyesha baadaye. Haya, safari ya Lugulu tushamaliza nayo, tukachukua abiria, basi twarudi kwenye barabara tukiendelea na safari zetu. Basi ukiangalia maeneo ya Lugulu hapa tunaiaga tukiendelea na safari yetu ya kuelekea katika maeneo mengine. Wanahasola wakiwa katika soko wamekaa wakiangalia moja mbili tatu. Mimi nami ndio huyu basi nakupeleka moja kwa moja tukipita katika maeneo haya, tunaandamana moja kwa moja tuelekee mbele tuone maneno yako mna namna gani. Mimi kama Richard Simiyu au Fureti. Wakiangalia wanafunzi nao pia wanaenda mashuleni, kumaanisha ilikuwa siku ya kuenda shule. Mimi wako nakutembeza moja kwa moja tu. Nimeharibu pesa zangu ni kwa ajili ya kwenda kwenye barabara na kuanza safari kutembea moja kwa moja na kujua maeneo. Ukiangalia miwa zinapelekwa kwenye factory. Bila kusidi basi tumeanza safari zetu tukiwa mochari ya Webuye, tunaingia Webuye Live. Webuye Live basi utaona biashara ikiwa hapa na pale. Basi hapa ni Webuye, Webuye Market. Hatujaingia soko kabisa ndani, bali tumeingia Webuye soko. Webuye ni soko kubwa kali sana. Utaona kila mahali kuna watu huku magari zikipita. Webuye ni soko kubwa sana katikati ya Bungoma. Basi mimi nakuonyesha tu kwa wale ambao hamjai enda Webuye, kwa bundles zenyu basi nawapeleka moja kwa moja hadi maeneo ya Webuye Sub County. Webuye Sub County basi tutakuja kuona kila aina. Utaona watu wanauza viatu, wanauza manguo, wengine wanauza magari, wengine barabarani. Basi mimi tunakutembeza moja kwa moja hadi Webuye. Ona, utaona kwa umbali kwa wale ambao hamjui Webuye, hapa maeneo ndio Webuye, hapa ndipo Webuye. Basi mtaona kila aina ya nguo, kila aina ya chochote ambacho unahitaji. Kuja siku ya Jumatano basi utapata chochote ambacho unahitaji. Webuye ni kubwa, tuko Karini lakini bado tunatembea tukisorora moja kwa moja. Webuye Live. Webuye Live basi tunakuja moja kwa moja tukiendelea kuangazia kwenye barabara kwa umbali. Mimi nakumulikia basi na kuletea vitu live, loud and clear. Kwa wale ambao mnasikia tu kwa runinga Webuye, kwa TV Webuye, kwa radio Webuye, hapa ndipo maeneo ba Webuye. Na hapa tu ni pa sokoni peke yake. Kuna warehouse iko hapa ambayo inauza bidhaa za mattress na vitu zingine. Ukiangalia siku ya Jumatano basi ni siku ya soko, na hata pia nao wako na maeneo pa kuuza magari. Boda boda hawajaikosa kila sehemu pembe ya soko. Moja kwa moja naendelea kukupeleka. Pia kumejengwa na manyumba za kifahari. Moja kwa moja basi pia utaona pale Webuye kuna mnanda wa ng'ombe, uuzaji wa ng'ombe, kuku, kondoo, mbuzi na kila aina yoyote. Mimi nakutembeza ni hapo pale basi tuandamana tuna hapa sasa tumefika Webuye kwenye barabara kuu kutoka Bungoma kuunganisha na Eldoret. Moja kwa moja basi tukiwa kwenye barabara hii tutaona kila aina ya maduka ikiwa katika maeneo haya. Mimi wenu tu Webuye, tumetoka ndani kwenye soko, sasa hivi tumeingia kwa highway, kwenye barabara kubwa sasa haswa, na kuonyesha jinsi ilivyo. Kwa wale ambao mnasikia Webuye, Webuye sio ndogo vile, bali Webuye ni soko kubwa hadi iko na msikiti ambao waumini au Waislamu wanaenda pale kuabudu. Moja kwa moja basi. Moja kwa moja tunaandamana basi. Ukiangalia katika maeneo haya utaona magari yako busy kwenye barabara ya Webuye Connect Eldoret. Moja kwa moja basi mimi nakutoa, tunaanza safari yetu kutoka Webuye, basi tunaelekea Eldoret. Tutakuja kupita pale Webuye, kuna warehouse Kubwa sana ambayo inatengeneza bidhaa. Basi nami nakuonyesha warehouse yenyewe ndio hii geti kubwa mno ambayo iko na madini fulani. Tukipita hapa kwenye stima, pia watu Webuye hawajakosa maeneo ya stima kujiwekea backup in case of an emergency, hautakosa. Basi naona msitu wa Webuye huku tukielekea katika Nzoia River. River Nzoia basi, Nzoia River Live ndio hii kwenye barabara kwa wale wenye hawajui. River Nzoia yenyewe ni kubwa mno, ina connect kutoka Bungoma kule inapita kwenye.